Kwa hii misa takatifu. Katika hii misa tunamshukuru Mungu kwa zawadi nyingi ambazo ametujalia, kwa zawadi ya mvua ambayo ametujalia katika nchi yetu, huku tukiwaombea wale ambao wameathiriwa na mafuriko, tukiwapeana mikonono ya Mungu ili aweze kuwafariji, aweze kufariji familia ambazo hazina makao kwa sasa, na pia aweze kuwasaidia ili waweze kurejelea maisha yao ya kawaida. Pia hii misa takatifu tunaitoa kwa ajili ya watoto wetu wa PMC na watoto wote ambao wanasoma dini, huku tukiomba Mungu wakati mgumu awazidishie katika imani na wakuze katika hiyo imani ili waweze kumtumikia siku zao zote. Na pia sala za wale wote ambao wametuuliza tuwakumbuke kwa hii misa. Ee Bwana, umetukomboa kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukatufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Aleluya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Amina.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu uliye asili ya uhuru na wokovu wetu, usikilize dua zetu sisi tuombao. Umetukomboa kwa damu ya mwanao, utujalie kuishi kwa nguvu yake, tuweze pia kufurahia kwako salama ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Amina.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Paulo alipofika Antiokia ya Pisidia, alinena na watu katika sinagogi akisema, ndugu zangu, wana wa ukoo wa Abrahamu, nanyi wote wacha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huo limepelekwa. Kwa maana wakazi wa Yerusalemu na wakuu wao hawakumtambua yeye, lakini kwa hukumu yao wameyatekeleza maneno ya manabii yanayosomwa hadharani kila Sabato. Ijapokuwa hawakuona kisa kistahilicho kifo, walimwomba Pilato auawe. Walipokwisha timiza Yote yaliyoaguliwa juu yake katika maandiko. Walimteremsha katika mti wa msalaba, wakamweka kaburini. Lakini Mungu amemfufua katika wafu, akaonekana siku nyingi kwa wale waliofuatana naye kutoka Galilaya mpaka Yerusalemu. Nao wafuasi wake ni mashahidi wake sasa mbele ya watu. Hivyo sisi tunatangaza habari njema ya ahadi waliopewa mababu. Ahadi hiyo Mungu ametutekelezea sisi watoto wao kwa kumfufua Yesu katika wafu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, yaani, wewe ndiwe mwanangu, leo nimekuzaa. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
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 Mimi nimemsimika mfalme wangu juu ya Sioni, mlima wangu mtakatifu. Nitatangaza amri ya Bwana. Yeye aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Wewe
Ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa mali yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma, na utawavunja kama chombo cha mfinyanzi. Wewe ni mwanangu,
Ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Sasa enyi wafalme, kuweni wasikivu, muonyeke enyi mnaotawala dunia. Mtumikieni Bwana kwa uchaji, mshangilieni kwa kutetemeka.
Wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Shangilio. Aleluya, aleluya.
Aleluya, aleluya.
Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Aleluya, aleluya.
Aleluya, aleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohana.
Tukufu kwako e Bwana.
Yohane sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, mioyo yenu isihangaike. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo, je, ningaliwaambia kwamba ninakwenda kuwatengenezea mahali? Baada ya kwenda na kuwatengenezea mahali, nitakuja tena niwachukue kwangu, mpate kuwapo nilipo mimi. Na nimeijua njia ya kule niendako. Tomaso akamwambia, Bwana, hata uendako hatujui, basi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako e Kristo.
Wapenzi katika Kristo, nawaalika ili tuweze kutafakari kwa pamoja juu ya neno la Mungu ambalo tumelisikia siku ya leo. Tunapozidi kumshukuru Mungu, Masomo yetu yanatupa ushahidi kamili kwamba Kristu alifufuka na alifufuka ili aweze kutujalia uzima wa milele. Safari ya wokovu wetu bado anaiendeleza. Haikuisha na kifo, bali alifufuka ili aweze kushinda kifo na atujalie ile zawadi ambayo alikuwa ametuletea, zawadi aliyokuwa ametumwa na Bwanake ili akuje kuitimiza. Siku ya leo tunapoangazia katika somo la kwanza ambalo limetoka katika Matendo ya Mitume, tunaona sauti ya mitume na Wakristo wa kwanza ikiendelea kuwa thabiti huku ikimshuhudia Kristo ambaye ni mfufuka. Popote walipoenda walielezea watu, walihubiri juu ya kazi nzuri ambayo Kristo anazidi kuzifanya. Kupitia maneno yao na matendo yao waliwaguza wengi. Siku ya leo tunaona Paulo akiwa kule Antiokia ya Pisidia, na akanena na watu katika sinagogi, akawaeleza kwamba ndugu zangu, nyinyi wana wa ukoo wa Ibrahimu, msiongope, kwa maana Kristo mfufuka alifufuka kwa ajili yenu. Na akaendelea kuwaelezea kwamba yule aliyeteswa, yule aliyekufa, yule aliyefufuka basi si mwingine, ni yule alikuwa ametabiriwa na manabii, kwa kuwa atakuja kuwa mwokozi wetu. Na pale wengi wakaweza kuamini lile neno, wengi wakaitikia kufuata Injili na mapenzi ya Kristo na wakaokolewa. Ili somo, ndugu wa Kristo popote mlipo, inaungana vizuri na somo la Injili takatifu ambalo tumesikia kwamba Kristo ambaye aliyefufuka siku ya leo anatuhakikishia kwamba yeye ametutangulia, ameenda mbinguni ili aweze kutujalia nasi kufika kule. Siku ya leo tunatafakari juu ya moja ya mambo ya mwisho mbinguni. Siku kwa siku sisi kama Wakristo tumo katika safari, tunaelekea mbinguni. Lakini kutoka wakati tulipobatizwa tuliweza kuulizwa kwa kinywa cha padri kasisi ambaye alikuwa akitubatiza kwamba tunataka tuweze kupata imani ili tuweze kufanya nini. Nia yetu kuu ilikuwa kufika mbinguni, na kutoka pale safari yetu kutoka wakati ubatizo ikaanza na ikaendelea. Lakini kama Wakristo mara kwa mara tunasahau safari ambayo tunaienda, ambayo tunatembea, ambayo tunatumaini kufika. Ni kama tu wana wa Israeli waliokuwa wakienda, wakitoka, wakitembea na kuelekea nchi waliokuwa wameelezwa na Mungu. Mara kwa mara walikuwa wanatangamana na kanuni za zile kabila walipatana nazo na kusahau kwamba bado wamo njiani, hawajafika. Nasi pia katika safari yetu ulimwengu huu, mara nyingi tunatangamana na ulimwengu, tunatangamana na mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu, tunasahau kwamba sisi ni Wakristo. Mara nyingi tunapatana na wale ambao wanatembea na nia yao ni hapa tu ulimwenguni. Tunasahau kwamba sisi hatufiki tu ulimwenguni, tumo katika safari ya mbinguni. Siku ya leo ni ukumbusho kwetu, ni himizo kwetu kwamba tuweze kuangaza macho yetu na kuona mbali. Kristo anatuelekeza vizuri, anatuambia ninawatangulia ili kule niendako muweze kuja, kwa maana mimi naijua njia. Na ndiyo kupitia kinywa cha Tomaso akauliza swali ambalo mimi na wewe tungeweza kuuliza siku ya leo. Basi Kristo, hakuna mmoja wetu ambaye ameenda mbinguni, tutapitia wapi? Hatujui njia wakati ukifika. Kristo anatueleza na anajibu Tomaso huku akitujibu, anatuambia mimi ndimi njia na ukweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Basi wapenzi wa Kristo, safari ya mbinguni ni safari rahisi, ni kufanya mapenzi ya Kristo, ni kumfuata huyu Kristo, kufanya mapenzi yake, kufanya yale ambayo anatuhimiza tuweze kufanya, kuishi kulingana na Injili takatifu, kuishi maisha ambayo ni ya Mkristo kamili katika ulimwengu.
Baadaye hatutakuwa na shida ya kujua njia, kwa maana Kristo ndiye njia, Kristo ndiye ukweli na ndiye uzima. Mwisho kabisa, tunahimizwa tuweze kuwajali wengine, tuwaombee, na haswa katika safari tuwashike mkono. Katika safari tunapotembea, inaweza kuwa jambo la furaha iwapo sisi sote tutafika katika ile safari. Ukweli ni kwamba hata katika safari za kawaida wengine wetu huzidiwa katika safari, wengine wetu huishia katika safari. Lakini wapo takuwa wapenzi wa kweli, takuwa Wakristo ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, basi hatutawacha ndugu na dada zetu nyuma. Tutawashika mkono katika safari. Tutawashika mkono kivipi? Wakati tunaona karibu wanaanguka katika dhambi, ni wakati wetu kuwainua na kuwakumbusha bado tuko katika safari. Wakati tunaona wengine karibu wanakosa imani, wengine wanapoteza imani, tuwahimize na pia tuweze kuwaelezea na kuwafunza pia maana ya kushikilia ili imani, hasa wakati wa magumu. Pia siku ya leo tunaombea watoto wachanga, watoto wa PMC na wale ambao wamo katika masomoni. Siku ya leo Mungu afungue mioyo yetu na akili zetu, tujue kwamba katika watoto wadogo Mungu bado anapanda mbegu ili mbegu izidi kukua na mwisho iweze kuwa mti mkubwa wa Kristo ambao wanakumbatia imani. Basi tuwalinde watoto wetu katika imani. Nayapenda maneno ya Mtakatifu Agostino ambaye wakati fulani alisema, wakati alikuwa ananyonya mama yake, hakunyonya tu maziwa bali alinyonya imani. Watoto wetu pia wakiwa katika kule nyumbani, kile ambacho wanaona na kile ambacho wanaona tukitenda wanakifuata, haswa cha imani. Tuelekeze katika njia ambazo ni za ukweli. Mama yetu Bikira Maria atuombee. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. Amina.
Ee Bwana, tunakuomba upokee kwa huruma dhabihu za hii jamaa yako, ili kwa ulinzi wako wasiyapoteze mapaji uliowapa duniani, lakini wapate na yale ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Tukuze kila wakati, ye Bwana, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristu Paska wetu ametolewa sadaka. Yeye hachoki kujitoa sadaka kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele yako. Yeye ndiye sadaka isiyokufa, ndiye kafara iliyo hai siku zote. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Paska kwa furaha kubwa popote duniani. Na malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kukutukuza wakisema bila mwisho:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakaze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwangika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kristo alikufa,
Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu mkuu Antony Muheria na watumishi wako wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mmewe, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote, Daima na milele.
Amina.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
kama usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Amina.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Basi tuombe amani maishani mwetu na katika ulimwengu mzima. Mwana kondoo wa Mungu
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, tujalie amani.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Bwana wetu Kristu alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na akafufuka ili tupate kufanywa wenye haki. Haleluya.
Basi tuchukue muda ambao tumempokea Kristu kutoka kwa mwili wake na damu yake, tumempokea kwa mikono yetu, na pia tumemuona akiinuliwa katika altari takatifu. Wengine wetu labda hatujapata muda wa kumpokea kwa mikono yetu na kwa vinywa vyetu, kwa ulimi zetu, lakini bado Kristo yu hai na yu karibu na sisi kupitia kwa Eukaristia takatifu. Basi tumkaribishe Kristo katika mioyo yetu ili kwa njia ya kuungana naye kwa kiroho aweze kuishi daima katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Basi tuombe sala ya Spiritual Communion. Ee Bwana, ningependa kukupokea kwa usafi na unyenyekevu na kwa ibada kamili kama alivyokupokea mama yako mwenye heri kwa moyo na hamu ya watakatifu wako. Amina. I wish, Lord, to receive with purity, humility and devotion, with which your most holy Mother received you, with the spirit and favor of the saints. Amen.
Amen.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba utulinde kwa wema wako na siku zote sisi uliotuokoa. Tuufurahie ufufuko wa mwanao aliyetukomboa kwa mateso yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Tumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya.
Siku njema.
Nawe pia.